Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Unaambiwa ukihitajika utaitwa. Kwa maana nyingine, ukiona kimya jue hauhitajiki hilo eneo. Hivi ndivyo unavyoweza kusema kwa kile kinachoendelea katika dirisha hili la usajili, kwa zile sajili mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea. Simu yako ikiita basi jua unahitajika, lakini ukiona kimya basi ujue hakuna anayekuhitaji. Mimi ni Petro Mzigu, niko hapa kukuhabarisha zile update mbalimbali za usajili ambazo zinakuwa zinatokea ndani ya soka la Bongo. Lakini hivi sasa ni kuelekea kule mitaa ya Twiga na Jangwani yalipo makao makuu ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo huko unaambiwa uongozi wa Yanga pengine huenda ukaachana na beki wakati wa kikosi hicho Gift Fred licha ya kubakisha mkataba wa miaka 2 ndani ya Yanga. Beki huyo aliyejiunga na Yanga Julai 7 mwaka jana akitokea Sports Club Villa ya Uganda, inaelezwa anaweza kuvunjiwa mkataba uliosalia ambao utafika tamati Juni 30 mwaka 2026, na hii ni ili kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa hawana nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, kwa maana ya kwamba timu inaona ina wachezaji wengi wa kigeni, lakini wachezaji wengi hao pia wanakaa bench. Sasa nini cha kufanya? Basi ni kuanza kuwapunguza. Na udha huyo wa zamani wa mabingwa wa Uganda Sports Club Villa amekuwa hana nafasi mbele ya mabeki wenzake wakati ambao ni Dickson Job, Ibrahim Hamad Abdullah Bacca pamoja na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wao wamekuwa wakipishana kikosini. Kumbuka kwamba Dar es Salaam Young Africans wanaendelea kujiimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu mpya, lakini wakati Gift Fred akiwa amekaa hajui hatima yake itakuwaje. Kumekuwa kuna tetesi za baadhi ya wachezaji wengine kutua ndani ya Yanga akiwemo nyota George Mpole, mshambuliaji ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Kimondo kule mkoani Mbeya, vile vile Maji Maji ya Songea mkoani Ruvuma, Kurugenzi ya Mafinga Iringa, kabla ya kuja kutamba katika ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa na klabu ya Geita Gold ambapo huko alifanikiwa kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu juzi kabla ya kuelekea nchini Kongo na hivi sasa akiwa yuko huru. Lakini nyota mwingine ambaye anahusishwa ni Prince Mpumelelo Dube wa Azam aliyewahi kuitumikia Azam FC pamoja na Jonathan Sowah ambaye amewahi kuitumikia Medeama ya kule nchini Ghana. Lakini mikataba mipya ya wachezaji ambao tayari hivi sasa wao wameshusha presha, kwani vibunda tayari vimeshaingia kwenye akaunti zao au vinatarajiwa kuingia, lakini kwa swala mikataba wameshakubaliana kuongeza ndani ya Yanga. Hawa ni Djigui Diarra, Khalid Aucho, Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha Aziz Ki, lakini vile vile Farid Shah Musa Maliki, Jonas Gerard Mkude Nungunungu bado yupo sana ndani ya Yanga, Clement Mzize, Nixon Clement Kibabage, Kibwana Ali Shomari na Abu Twalibu Msheri. Hawa ni nyota ambao muda wowote kutoka hivi sasa pia wataongeza mkataba wa kuendelea kutumika ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Bwana, hayo ndiyo ambayo yamejiri na yanaendelea kujiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Mimi ni Petro Mzigu kupitia hapa hapa PMTV, lakini vilevile kupitia application yetu ya PMTV inayopatikana katika Android na iOS. Nitakuwa ninaendelea kukupa yale ambayo yanahusiana na usajili ndani ya Bongo.